Safari naweza sema ilikuwa kubwa kwa sababu Dodoma nimeondoka mdogo sana. Nasema kama nilikuwa na miaka miwili mitatu, kwa hiyo siwezi kukumbuka. Tukahamia Dodoma pale, shughuli zikaendelea, baadaye tukamove tena Mwanza, Arusha mpaka Dar es Salaam. Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba ni kuwa wajasiri katika kile kitu ambacho tunafanya kama vijana. Tusiwe watu wa kuvunjika moyo, kwa sababu mimi naweza nikasema mpaka nafika sasa hivi mpaka mtu ananijua kama Daxx. Hakuna mkono wa mtu ambaye umeingia katikati kuweza kusema kwamba nikushike mkono twenzetu tufanye moja mbili tatu. Ni zile jitihada zangu mimi mwenyewe, unaweza kusema ujasiri wangu mimi mwenyewe na ile kujitolea kwamba unajua kama kutoka Tanzania mpaka kwenda South Africa, mimi mara kwanza naenda simjui mtu. Nakumbuka nimeenda mimi South Africa nalala lodge, guest house, nalipa 60,000 kila siku, yani asubuhi nalipa, siku naendelea naisha, usiku naamka, yani nimeishi kwa muda wa miezi mitatu. Nakaa guest miezi mitatu, so you can imagine huyu jamaa aliriski vipi maisha yake. Sikuwa namjua yote South Africa, na South Africa ni nchi kubwa. Kwa baada hapo ndo nikaanza connect na watu kule kule. Tuna connect na watu kila siku baada ya siku. Kwa hiyo baadaye nikajikuta kwamba niko na channels. Unajua katika maisha you have to connect. Huwezi tu ukafanya kitu ukategemea kuna watu watakushika mkono baadaye. Kwa hiyo ujasiri, kutokata tamaa na kupenda kile ambacho tunakifanya. Kwa sababu mimi nilikuwa napenda hichi ambacho nafanya, ndio maana mpaka hadi nikathubutu kwenda South Africa.
Yeah.
Na kwa hiyo ni ile tu kuwa na ujasiri na kupenda vile vitu ambavyo tunafanya. Tusitegemee sana kwamba huyu fulani atanisaidia, huyu fulani atanisaidia, na baadaye asipokusaidia ndio hivyo unakuwa disappointed, unaanza kuwa unafanya vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo tusimame wenyewe tu kama wenyewe, tunaweza kufanya vitu vingi sana.
Yes.